Alhamdulillahi alladhi faddalaha shahru ramadana ala sairi shuhur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika utaratibu wa kukumbushana juu ya ibada yetu takatifu ya somo. Leo tukiwa sambamba na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kauli ambayo ni maarufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Maana au tafsiri ya kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maarufu, lakini nukta ya msingi, twendeni katika lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba pale aliposema ya kuwa la'allakum tattaqun, lengo la funga tunaona moja kwa moja kuwa ni ili funga iweze kutupelekea katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala si vinginevyo. Lakini pamoja na hali hiyo, tukumbuke ndugu mtazamaji, ya kuwa haiwezekani tukafikia hatua ya uchamungu bila ya kujiangalia kwamba je, saumu zetu zitakuwa ni zenye kukubalika? Je, saumu zetu zitakuwa ni zenye kusihi kwa mujibu wa sheria? Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, leo tutakumbushana suala la kisheria, swala la kisheria ambalo linazungumzia katika kipengele cha walisihati saumu shurutun, na ama kule kusihi kwa ibada ya saumu kuna masharti yake. Kwa hiyo ili saumu yako iweze kukubalika, ili saumu yako iweze kusihi, kwa sababu kile kitendo cha kusihi kwanza, basi huko sasa ndiko kutakakopelekea ile hali ya kukubalika saumu yako biidhnillahi ta'ala alkarim. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa mfungaji awe makini nayo, tutanukuu baadhi kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha kwa mujibu wa vitabu vyetu vya kisheria biidhnillahi ta'ala. Walisihati sawm shurut, na katika kusihi ibada ya saumu kuna masharti yake. Kumbuka ndugu Muislamu ya kuwa ibada yoyote katika Uislamu inakuwa ina masharti yake, na yakikosekana masharti hayo, basi ina maana kwamba ibada hiyo haiwezi kusihi, na kwa kuwa haiwezi kusihi, basi moja kwa moja haiwezi kukubalika. Kwa hiyo jitahidi sana kufuatilia sharti za ibada ya somo ili somo yako iwe ni yenye kusihi na matokeo yake iwe ni yenye kukubalika, na matokeo yake somo hiyo ili iweze kukufikisha katika lengo la uchamungu biidhnillahi alkarim. Jambo la kwanza, an-niyatu likulli yawmin. Mfungaji Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kutia nia tena kwa kila siku. Kila siku mfungaji anatakiwa awe ni mwenye kunuia tena kwa kila siku. Hili tunasisitiza hapa kwa sababu wapo baadhi ya ndugu zetu ambao wanakuwa hapa hawapashikilii sawasawa.
Na hii ni hali ya hatari kabisa. Na haya tunayoyasema tunanukuu kutoka katika vitabu vya kisheria na wala si vinginevyo. Lakini hili suala la nia, hili jambo la nia ni kutokana na kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo amali yoyote, ibada yoyote inalipwa kutokana na nia na wala si vinginevyo. Kwa hiyo sheria inatueleza kuwa wayajibu tathbitu niyya fil fardhi, inampasa huyu mfungaji huyu aithibitishe nia katika saumu ambayo nia fardhi, ay an yanwiya qabla alfajiri, yani atie ile nia ya kufunga kabla bado muda ule wa alfajiri haujachomoza. Ajitahidi kutia nia, atie nia ile hali kwamba kabla bado muda wa alfajiri haujachomoza. An yanwiya qabla alfajiri likulli yaumin, anuie kabla ya ule muda wa alfajiri haujachomoza tena kila siku. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo hili kuhusiana na nia ni kutokana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ya kwamba man lam yabitu siyam qabla alfajri fala siyama lahu, yule mtu ambaye hatolala na nia kabla ya ule muda wa alfajiri, basi mtu huyo itakuwa hana ibada ya saumu. Kwa hiyo ala mfungaji unatakiwa uwe makini sana na suala zima la kutia nia kabla bado muda wa alfajiri bado haujaingia. Lakini pia inaposemwa nia kwa mujibu wa sheria, haina maana kwamba mpaka useme kuwa labda pengine na white hivi, sio jambo la lazima. An-niyat mahalluha fi qalbi, nia mahala pake ni moyoni, lakini watalafudhu biha sunna, kule kuitamka ile nia ni sunna. Na kutokana na umuhimu, ili watu wasije wakayapata mambo mengineyo, ili watu wasije wakapata adhabu katika ibada ya saumu, kwa maana kwamba ni kuirudia, ndiyo pale mpaka maulama wetu, walimu wetu, maimamu wetu misikitini mote huwa ile baada ya swala ya magharibi, wengine baada ya swala ya isha, wengine baada ya swala ya tarawehe, basi pale moja kwa moja wanawalakinia watu ile nia, kwa maana kwamba ninawaitu soma ghadin mpaka mwisho wa nia. Lengo ni nini? Ili maana yake ni kwamba unakumbushwa wewe, kwa sababu hili ni jambo ambalo ni muhimu na lazima inahitajika nia na wala si vinginevyo. Lakini pia msikilizaji, lakini pia vile vile na mtazamaji, kama endapo usipotia nia, basi elewa moja kwa moja kuna hali ambayo itakukuta, na hali hii ni kwamba utalazimika wewe kufanya al-imsak ma'al qada, yani ujizuie siku ile usile kwa sababu hukutia nia, lakini pia uje uilipe siku hiyo. Lakini kama endapo pia utakuwa ni mwenye kusahau, mathalan ulisahau kutia nia, na ndo hizi faida ambazo tunazozipata misikitini kwa sisi kutilishwa nia. Kwa hiyo ukaghafilika kutia nia mpaka ule muda wa kuanza kufunga ikawa wewe hujatia nia, basi hapa pia vile vile inatakiwa al-imsak ma'al qada, ujikaze kwa maana kwamba ni usile, alafu kisha baada ya hapo uje uilipe saumu hiyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na hili ni kutokana na kauli yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ya kwamba man lam yabitu siyam, yule mtu ambaye hajalala na nia kabla alfajiri, kabla ya muda wa alfajiri, fala siyama lahu, basi mtu huyo hana ibada ya funga. Ndugu yangu Muislamu, Na mtazamaji katika kipindi hiki, kama endapo utasahau wewe kutia nia kwa ajili ya ibada ya saumu, basi elewa ya kwamba kitakachokukuta unatakiwa ufanye al-imsak ma'al qada, yaani kujizuia pamoja na kuilipa saumu hiyo. Kwa hiyo kama utakuwa hukutia nia pia vile vile licha ya kusahau, basi pia vile vile kinachotakiwa ni hivyo na wala si vinginevyo. Lakini pia katika kutia nia haina maana kuwa wewe mpaka useme na waitu soma katika, sio jambo la lazima, lakini watalafdhu biha sunna, kile kitendo cha kuitamka ile nia, basi jambo hilo ni sunna, kwa sababu ulimi pale unakuwa unausaidia moyo, na hili ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo kama endapo utakuwa ni mwenye kunuia tu kwamba biidhnillahi taala kesho ninafunga, au kwamba kesho ninafunga somo ya Ramadhani, basi tayari hiyo ni nia. Lakini pia vile vile wala si wajinga maulamaa wetu na maimamu wetu misikitini wanakuwa ni wenye kutukumbusha kwa kutulakinia ile nia kwamba nawaitu sawma ghadin fardhu min shahr Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala. Lile ni jambo muhimu sana, kwa sababu lengo na madhumuni ni kukuondoa wewe katika adhabu. Adhabu ya vipi? Kama endapo usipotia nia, basi utatakiwa siku ile usile, lakini pia vile vile lazima uje uilipe. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja suala la kutia nia hata ile kwa pamoja ni jambo ambalo ni muhimu sana. Ama sheria ikaendelea kutueleza kuwa duna nafli, kinyume na saumu ya sunna. Ama saumu ya sunna hii hakuna ulazima wowote kutia nia kabla ya ule muda wa alfajiri. Wataalamu au wanasheria wetu wanasema ya kwamba fatujziuhu niyatahu qabla zawal, itafaa moja kwa moja ile nia ambayo ni ya saumu ya sunna kabla bado ule muda wa swala ya adhuhuri haujaingia, kabla ya kupinduka kwa jua. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni somu ya sunna, basi wewe usitie nia usiku, lakini ukaja ukatia nia ikiwa ni saa 2 asubuhi inafaa, ikiwa ni saa 3 asubuhi, ikiwa ni saa 4 asubuhi. Almuhimu kwamba hujafanya tendo ambalo ni lenye kuharibu saumu. Lakini pia vile vile jambo lingine la pili ni suala zima la al-imsak, yani kujizuia anil jimai amdan. Hili ni sharti letu la pili, au kwa mujibu wa sheria hili ni sharti la pili. Mfungaji anatakiwa ajizuie na tendo la ndoa katika mchana wa saumu, iwe ni saumu ya faradhi au iwe ni saumu ya sunna. Na hili wanasema wataalamu ya kwamba waqad jamaa al-ulamau al-muslimin, waqad jamaa al-ulamau al-muslimin, na hakika wamekubaliana umoja ule wa wanawachuoni fi kulli asrin, tena wa kila zama, ala anna aljima'u, kwamba hakika ya tendo la ndoa fi nahari som, ambalo litafanyika katika ule mchana wa funga, yufsiduhu, kwamba hakika jambo hilo linaharibu ibada ya somo. Kwa hiyo tukizingatia kauli hii ya maulama ambao wote wamekubaliana hivyo, lakini pia vile vile liqaulihi ta'ala, kutokana na tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu ambalo linapatikana katika surati Al-Baqara aya ya 180, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuwa uhilla lakum lailata siyam arrafath ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi katika ule usiku wa saumu kujamiiana na wake zenu. Hii moja kwa moja inaonyesha kwa kuwa mchana haijatajwa, imetajwa usiku tu peke yake. Kwa hiyo moja kwa moja haitakiwi kwa mfungaji kumwendea mke wake mchana wa somo. Kufanya hivyo basi somo hiyo itakuwa imebatilika. Sasa hukumu ya kwamba akifanya hivi katika sunna itakuwaje? Kwa maana kwamba katika somo ya sunna itakuwaje? Lakini pia vile vile akifanya hivi katika somo ya faradhi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwaje? Hapo ni masala ambayo tutaangalia hapo mbele biidhnillahi alkarim. Lakini pia na kipengele kingine, wa anil istimnaa, mfungaji anatakiwa ajiepushe na kujitoa mbegu za uzazi kwa makusudi. Ajiepushe kujitoa mbegu za uzazi kwa makusudi. Jambo hili pia anatakiwa ajiepushe mfungaji, na kama endapo atakuwa ni mwenye kufanya hivyo, basi moja kwa moja atakuwa saumu yake ameiharibu. Sasa itakuja hapo kuwa ikiwa amefanya jambo hili na mke wake kwamba itakuwaje? Ni kama vile ambavyo nilivyozungumza mwanzo. Hiyo ni darasa nyingine, insha Allah tutakuja kukumbushana katika vipindi vinavyofuata. Athalith, lakini sharti ya tatu ambayo anatakiwa Muislamu awe makini nayo ni al-imsaku anil istiqaa, ajiepushe kutokana na kujitapisha. Lakini kinachozungumziwa hapa ni kujitapisha, si kutapika. Na wanasheria wakasema ya kwamba wala yadhurru taqayyuhu bighairi ikhtiyarihi, na wala hakutokuwa na madhara kwa yule mfungaji ambaye ametapika yeye si kwa khiari yake. Kwa huyu somu yake yeye, wataalamu wanasema kwamba fala yuftir, somu ya mtu huyu haitokuwa ni yenye kuharibika. Na hii ni kutokana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, na ni kauli ambayo ameipokea al-Imamu Abi Huraira, akasema ya kwamba Mtume Muhammad sallama, man dhara'ahu alqai'u wa huwa saimun falaysa alayhi qada'un, yule mtu ambaye atakayeshindwa na matapishi, kule kutapika kukamshinda nguvu, basi na hali ya kuwa kwamba amefunga, basi mtu huyu yeye hana sababu ya kuirudia saumu. Wa an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, qala nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man dhara'ahu alqai'u, mtu ambaye atashindwa na kutapika, wa huwa saimun, ilhali kwamba mtu huyu yuko ndani ya ibada ya saumu, falaisa alaihi qada'un, basi mtu huyu hatoirudia saumu ile. Wa man istiqaa, lakini kwa yule ambaye atakayejitapisha amdan, kwa makusudi, falyaqdi, basi mtu huyu anatakiwa aikamilishe au aje ailipe ibada ya saumu hiyo. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja kuwa kwa yule mtu ambaye atakayetapika lakini si kwa kukusudia, yule mtu ambaye kutamshinda ile hali ya kutapika, basi mtu huyu ni kwamba hatoirejea ile saumu. Lakini kwa yule ambaye ni mwenye kujitapisha, huyu sasa ndiye ambaye atakayewajibika saumu hiyo kuirejea. Ndugu mtazamaji wa Masjid Songea TV, bado tunaendelea na kukumbushana juu ya sharti ambazo zitampelekea mfungaji kuswihi kwa saumu yake, lakini baada ya kuswihi kukubalika saumu yake, lakini baada ya kukubalika saumu yake, hapo sasa ndo ifikie hatua ya kwenye lengo la sisi kuwa ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu itakuwa ni jambo la sisi kujidanganya kuona labda pengine tunaweza tukafikia malengo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile hali huku hizi saumu kumbe hazijaswihi. Hapa itakuwa bado hatujafanya kitu. Kwa hiyo mambo haya unayaona ni mambo madogo, lakini ndiyo kama vile alif b, kwa maana kwamba ndiyo msingi wenyewe. Kwa hiyo iwe ni mfungaji yoyote, Hata kama ikiwa ana elimu gani, lakini lazima ayakamilishe haya, na asipoyakamilisha haya, basi moja kwa moja saumu yake Muislamu huyo haiwezi kukubalika. Tunaendelea na sharti ya nne. Sharti ya nne, al-imsak an dukhuli ainin jawfan. Mfungaji anatakiwa ajizuie na kupita kitu na kuingia kitu mpaka ndani, kabatinil udhun, kama vile ndani ya masikio, wal ihlil, lakini pia vile vile na kwa kupitia katika sehemu ya siri. Lakini bisharti dukhulihi, kwa zile sharti za kuingia kwake au kwa sharti la kufika kwake hicho kitu mpaka ndani, min manfidhil maftuhi, iwe kile kitu kile kimeingia kupitia katika zile tundu ambazo asili yake zenyewe ziko wazi, kama vile mdomoni, kitu kimeingia chochote kile kimeingia mpaka ndani kupitia mdomoni, kimeingia mpaka ndani kupitia masikioni, kimeingia mpaka ndani kupitia puani, katika hali kama hiyo. Na hapa sasa ndio tunaona kuwa hata wale watu ambao wanaokuwa ni wenye kuuliza maswali tu, anakuuliza maswali, mashallah, alhamdulillah, anasema kwamba vipi mimi nikienda hospitalini nikadungwa sindano ya malaria kwa ajili ya kupima malaria, je, inakuwaje? Tunasema kwamba hakuna tatizo lolote, kwa sababu kwanza sindano yenyewe imepita sehemu ambayo ni ya kulazimisha. Lakini pia vile vile baada ya hapo umepewa mfano ukadungwa sindano, ikiwa ni sindano za masaa, hakuna tatizo, kwa sababu ile dawa ile imepitia katika sehemu ambayo siyo yake. Kwa hiyo kwa kumeza hapo sawa, lakini kwa kuchoma sindano, hilo ni jambo ambalo swaumu haiharibiki. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, nafikiri katika hizi sharti nne tulizoishia leo, basi tuishilie nazo hizi, na insha Allah tuendelee kuungana kupitia Masjid Songea TV ili tuweze kuangalia sharti nyinginezo ambazo hizo ndiyo miongoni mwa sababu za sisi kusihi kwa saumu zetu, lakini pia vile vile kukubalika kwa saumu zetu, lakini pia hatimaye saumu zetu ili ziweze kutufikisha katika malengo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.